Heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Jehova Mungu, wewe ni wa kupewa sifa, heshima na utukufu, mamlaka na uweza una wewe Mungu mwenye nguvu. Asante kwa sababu umetuheshimisha kiasi ya kutuleta nyumbani mwako, kukurudishia utukufu kwa yote mema umetutendea. Tunasema unastahili, unastahili, unastahili. Tunaungana na makerubi na maserafi, tunaungana na wazee 24, tunaungana na viumbe vinne vyenye uhai kusema Bwana unastahili kupokea utukufu, kupokea uweza, kupokea nguvu, kupokea mamlaka, maana ndiwe Mungu wetu. Asante kwa kutupenda, asante kwa kutupenda, asante kwa kutupenda. Bwana, hatuchukulii kawaida uzima tulio nao, amani tulio nayo, nguvu tulizo nazo, wokovu umetukirimia. Hatuchukulii kawaida Bwana, ila tunakuja mbele zako kwa heshima, tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu, tunakuja mbele zako na mioyo iliyobondeka, mioyo iliyovunjika, mioyo ya kunyenyekea na kusema Bwana unastahili heshima, unastahili utukufu, unastahili adhama, unastahili wewe mwana-kondoo wa Mungu uliyechinjwa kwa ajili ya makosa yetu, uliyechukua aibu yetu, uliyechukua dharau zetu, uliyechukua kejeli zetu, uliyechukua makosa yetu, uliyechukua aibu yetu, ukatupa heshima. Wastahili heshima, wastahili utukufu, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana. Ambia tu Bwana unastahili. Just declare that he is worthy. He is worthy of your worship. He is worthy of your adoration. He is worthy of your praises. He is worthy of your honor. He is worthy this morning. Bwana anastahili kupokea heshima, kupokea mamlaka, kupokea uweza, kupokea nguvu, maana yeye ni Bwana. Bwana anasema unastahili, nasema unastahili, nasema unastahili, nasema unastahili, unastahili mwana kondoo wa Mungu, unastahili mtakatifu wa Israeli, unastahili Mungu mwenye nguvu, unastahili Baba wa milele. Rika ya mama mama mama, tekele bebe, roko ya bobo, tekele bebe bebe, rika ya mama mama, pokea utukufu na heshima, pokea mamlaka na uweza, pokea nguvu Bwana, maana unastahili, unastahili katika maisha yetu, unastahili hekaluni mwako, unastahili moyoni mwetu, unastahili nafsini mwetu, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili Mungu wa utukufu, unastahili mwenye enzi, unastahili mtakatifu kupokea utukufu, kupokea heshima. Tunakuheshimu, tunakuheshimu, tunakuheshimu Bwana, tunakuheshimu, tunanyenyekea chini ya miguu yako, maana mbinguni ni mahali pako pa kuketi na duniani ni mahali miguu yako inakanyaga. Kwa sababu hiyo Bwana, tunapiga magoti Bwana, tukikunyenyekea na kusema unastahili, tunaanguka mbele zako, tunaanguka mbele zako kukuabudu mwenye enzi, kukuabudu mtakatifu, kukuabudu mwenye uwezo, kukuabudu Mungu mwenye mamlaka. Tunakuinamia, Kama wewe Mungu, hakuna astahilie kama wewe Mungu, hakuna astahilie kama wewe Mungu.
Unastahili maabudu, unastahili heshima, maana ni wewe Bwana. Tukuitapo
Oh, unastahili,
unastahili sifa zote.
unastahili wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe, wa kuabudiwa, kuabudiwa,
Kuabudiwa, kuheshimiwa ni wewe,
oh, wa kupewa sifa,
kupewa sifa na utukufu ni wewe.
oh, Mungu mwenye nguvu, oh,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
nani kama wewe, nani kama wewe,
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
nani kama wewe, nani kama wewe,
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
oh, oh, Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
wewe wa kuabudiwa, kuheshimiwa,
Kuabudiwa, kuheshimiwa ni wewe.
wa kupewa sifa,
Wa kupewa sifa na utukufu ni wewe.
Bwana, Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
Bwana, nani kama wewe,
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
nani kama wewe,
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
hakuna. Mwambie Bwana, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Sijui kama una yeyote, sijui kama una ndugu, sijui kama una baba, sijui kama una yeyote duniani ambaye anaweza kulinganishwa na Mungu wetu. Sijui kama kuna mwingine, sijui kama kuna mwingine, sijui kama kuna mwingine, sijui kama kuna baba mwingine, sijui kama kuna Mungu mwingine, sijui kama kuna mfalme mwingine, sijui kama kuna tajiri mwingine, sijui kama kuna mwenye uweza mwingine, sijui kama kuna mwenye mamlaka mwingine, sijui kama kuna mwenye sifa mwingine wa kulinganishwa na Mungu wetu, wa kufananishwa na Mungu wetu. Hakuna, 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 hakuna. Ni wewe peke yako Mungu, ni wewe peke yako Bwana, ni wewe peke yako Mfalme, ni wewe peke yako mwenye nguvu, ni wewe peke yako mwenye uwezo, ni wewe peke yako mwenye mamlaka, ni wewe peke yako mwenye matendo makuu, ni wewe peke yako uokoaye, ni wewe peke yako ukomboaye, ni wewe peke yako uponyaye, ni wewe peke yako uinuaye, ni wewe peke yako mwenye mamlaka, ni wewe peke yako mwenye nguvu. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Abba Father. You deserve our worship. You deserve our adoration. Our worship belongs to you. Our praises belongs to you. In the name of Jesus. I say, this living sacrifice, I am your worship. I say, this living sacrifice, I am your worship. Receive this living sacrifice, I am your worship. Receive, receive, receive this living sacrifice. I am your worship. Receive, receive, receive this living sacrifice. I am your worship. Oh God, receive my sacrifice. I have brought myself. I am your worship.
Yes,
I have more than a song to you.
yes,
I have more than a song.
yes,
I have more than a song. Lord, I have more than a song to you. I am a sacrifice. I am your worship. Lord, I am your worship.
yes,
Lord, I am a sacrifice unto you.
yes.
Receive this living sacrifice. Receive our living sacrifices. Receive our living sacrifice.
Yes, Jesus.
We have brought ourselves to you. We are a sacrifice unto you. Receive, receive, receive our worship. Receive our adoration. Receive our worship, Lord. Receive, oh God. Receive our sacrifices. Rika ya mama mama, sekere meme. Roko ya momo, tikala mama. Kaka ya masoko la momo. Reke ya meme, sikolo momo. We are your worship, Lord. Receive our sacrifice. We are more than a song. We are more than a song. We are more than a song to you. Receive our sacrifices. Thank you, Lord, for you are here with us. You are here for us. You are here to speak to us because we are your people. We are your flock. You are our good shepherd. Father, you have what it takes for us this day. You have a fresh meal for us this day. You have got green pasture for us this day. We are here in you before your table, ready to dine in your table. Speak to us. Speak to us because we are your friends. Speak to us because we are your children. Speak to us, rebuke us this day, correct us this day, remold us this day, for we are just but clay in your hands, O Lord. Remold us, O God. Make us vessels of honor to be used of you. In the name of Jesus we have prayed. Amen. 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 Asanteni waimbaji, Mungu awabariki sana. Awabariki sana. Haleluya. Nipungie mkono kama unaniona. Salamu za asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Muhali gani? Kuna mtu hayuko hali njema, maana nimemwona mwingine ameshika tama, mwingine ana huzuni. Bwana asifiwe. Daudi alisema nalifurahi nalipoambiwa twende nyumbani mwa Bwana. Sijui kama unajua kama kuna mahali pa kupokea furaha ni mahali hapa. Nyumbani kuna changamoto nyingi, Unahitaji chakula, unahitaji mavazi, unahitaji afya, wakati mwingine unagonjeka, lakini mahali tu pakuja kuburudika ni nyumbani mwa Bwana. Haleluya! Mahali unahitaji kufurahia yako yote ni nyumbani mwa Bwana, maana nyumbani mwa Bwana kuna kutimiliziwa ahadi za Bwana. Nyumbani mwa Bwana ndipo tunapokea furaha. Nyumbani mwa Bwana ni mahali ambapo tunakuja kujazwa mara tena. Juma nzima umedhoofishwa na hali zote za changamoto, lakini unakuja to be refreshed. Haleluya! Umekuja kuhuishwa tena, umekuja kuinuliwa tena, umekuja kutiwa changamoto tena, ili upate nguvu ya kukusaidia kwenda juma nyingine. Haleluya! Kwa hivyo hapa mahali ndipo unahitaji, kama ulikuwa na huzuni, kuingia malangoni mwa Bwana, unaacha huzuni nje na unaingia na tabasamu. Haleluya! Na ndio maana Paulo akasema furahini katika Bwana siku zote. Haijalishi ni hali gani umepitia katika juma, lakini kwa sababu tu umejaliwa kuingia nyumbani mwa Bwana, jivalie uso wa furaha na tabasamu. Haleluya! Kwa wasionijua, naitwa Ruth Ato Karanja. Ninampenda Bwana Yesu, ni Mwokozi wa maisha yangu. Nataka kushukuru kuhani wa madhabahu haya na watendakazi wote ambao Mungu amewapa neema kuhudumu katika madhabahu haya, kunipa nafasi ya kuweza kushiriki pamoja nasi neno la Mungu asubuhi ya leo. Bwana amekuwa mwema. Juma lililopita nalisafiri nikaenda nyumbani, kulikuwa na matanga, nilipoteza mke wa mjomba wangu, na kwa hivyo tulikuwa tumeenda maziko, na Bwana alinijalia rehema za usafiri, tukawa na ibada nzuri ya maziko, tukatamatisha siku ya Jumapili tulipoenda kanisani ili kupeleka jamii kwa ajili ya kuombewa. Kwa hivyo tulimuona Mungu. Boma lile tuliposikia kwamba hata mama ameaga, tulikuwa na huzuni, maana ni boma ambalo sasa walikuwa watoto wanne, wasichana watatu na kijana mmoja, na ikawa mjomba alikuwa ni mmoja, akawa na dada zake watatu, wawili wakawa wametangulia kufa, akawa amebaki ndugu mmoja na dada mmoja. Na kwa hao ikawa hata mjomba ameondolewa. Sasa ikafika mke wake pia ameondolewa. Mnaweza ona hilo pengo ambalo limeachwa na mama yangu akiwa ndiye ameachwa peke yake katika hiyo jamii. Ilikuwa huzuni, lakini tulipata faraja kwa Bwana, maana jambo moja, mama yangu anamjua Mungu. Kwa hivyo alifarijika akijua kwamba hata naye siku moja itafika, lakini anahitaji kujitia nguvu katika Bwana. Haleluya. Kwa hivyo tuliona kufarijika, na nikaona jambo Mungu alifanya. Mwezi huu ulipoanza, wakati wa maombezi, tulikuwa tunaambiwa na mtumishi wa Mungu kwamba Mungu alimwambia mwezi huu utakuwa mwezi wa urejesho. Bwana asifiwe. Na hii ni ushuhuda ambayo ninataka nitoe kwamba Bwana Mungu amefanya urejesho katika jamii ya mjomba yangu. Haleluya. Maana katika harakati ya mazishi kukawa na kijana mmoja ambaye amekuwa akiishi nje kwa muda mrefu kwa sababu hali haikumruhusu. Amepitia changamoto nyingi kiasi kwamba akaona atoke mbali na boma aishi nje. Na kwa muda mrefu amekuwa akiishi nje, tukawa tunawasiliana, lakini moyo wake haukuwa umeweza kukumbatia boma lao. Na kukawa na huzuni mwingi wakati ambapo mjomba alikufa, tukaona ile jamii imebaki haina sasa mtu wa kusimamia. Lakini majuzi tulipomaliza maziko ya mama, huyo ndugu yetu akatangaza kwamba anarejea nyumbani. Bwana asifiwe. Na mahali alipokuwa amepangisha nyumba, Ijumaa mama alipozikwa, Jumamosi alienda na akabeba vitu vyake vyote Kila mmoja alichangamkia, watoto katika boma walichangamkia kwa sababu wameona urejesho. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni mwezi ambao Bwana Mungu ametenda kile ambacho alikuwa amesema. Na kwa hivyo liamini neno la Mungu kwamba linawezekana. Bwana akisema analitimiza neno lake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tulitoka katika ile boma tukiwa na furaha, huzuni ukawa umeondolewa kwa sababu kuna mtu sasa amesimama na ile boma ina mtu wa kupeana mwelekeo, na hata nasi tuna mahali pa kuendea wakati ambapo tutakuwa tumeenda nyumbani. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo nikaona mama yangu amefarijika sana kwa sababu kilio chake kikawa kimeondolewa. Jambo la pili pia nataka nishuhudie kwamba kumekuwa na urejesho katika kanisa la nyumbani. Kwa muda wa miezi 2 zilizopita kumekuwa na hali ya mshike mshike, kanisa likafika mahali likaanza kuyumba. Wakati nilipoambiwa, nalichukua huzuni ambayo Nehemia alichukua wakati ambapo alisikia kwamba kuta za Yerusalemu zimebomolewa. Ikawa ni kilio cha moyo wangu, Mungu, kanisa lako unaliweka sehemu gani? Kwa hivyo nikachukua nafasi kuanza kuliombea lile kanisa. Jana asubuhi nikapigiwa simu nyumbani na mmoja wa vijana wa lile kanisa, akawa ananiambia vile kumekuwa na mahali ambapo kanisa limefika. Kwa hivyo nikafarijika moyoni mwangu, nikaona Mungu ametenda lile aliloahidi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo moyo wangu na furaha kwa sababu Bwana amerejesha jamii na pia amerejesha kanisa kwa nafasi lake. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nina furaha ni kwa sababu Mungu anatenda sawasawa na neno lake. Nataka tushiriki kwa ufupi neno la Mungu ambalo Mungu amenipatia wakati ambapo nilipoambiwa kwamba nitahudumu. Nalimuomba Bwana anipe neno. Kwa hivyo kuna neno ambalo Bwana aliweka moyoni mwangu, na neno hili japo ninakuhubiria ama ninakufundisha, lina uzito sana katika moyo wangu kwa sababu ni kuhusu kuchukua nafasi yako na kuweza kufanyia kazi nafasi ambayo Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome katika kitabu cha Esther. Esther mlango wa kwanza. Esther mlango wa kwanza kifungu cha 7. Tutakuwa tunasoma tukiendelea. Biblia inasema hadithi hii inaongea kuhusu Mfalme Ahasuero katika ufalme wake na vile alivyoandaa karamu kwa ajili ya ile ufalme kuandalia watendakazi baada ya yeye kuwa ametawala, na akaona vema aweze kuandaa karamu aweze kusherehekea na wafanyikazi wake na wote wa nyumbani mwake. Na jambo ambalo Mungu aliweka moyoni mwangu ni kuhusu kuchukua nafasi. Kwa hivyo tutasoma na Mungu atatupatia kuelewa kile ambacho anataka tujue asubuhi ya leo. Kifungu cha 7 inasema watu walipewa vinywaji katika vikombe mbalimbali vya dhahabu, naye mfalme alikuwa mkarimu sana wa divai ya kifalme. Kila mtu alikunywa akashiba. Mfalme alikuwa ametoa maagizo kwa watumishi wa ikulu wamhudumie kila mtu kadiri ya mahitaji yake. Wakati huo huo, Malkia Vashti naye aliwaandalia akina mama karamu ndani ya ikulu ya Ahasuero. Siku ya 7 ya karamu hiyo, Mfalme Ahasuero akiwa amejaa furaha Kutokana na divai aliyokuwa amekunywa, aliwaita watowashi 7 waliomhudumia yeye binafsi, Mehumani, Biztha, Harbona, Bigtha, Abagtha, Zethari na Karkasi. Aliwaamuru hao wamlete kwake Malkia Vashti akiwa amevaa taji ya kimalkia. Malkia huyu alikuwa na sura ya kuvutia sana, hivyo mfalme alitaka kuwaonyesha wageni wake na viongozi uzuri wake. Lakini matowashi hao walipomweleza malkia amri ya mfalme, Vashti alikataa kutii. Jambo hilo lilimuudhi sana mfalme, akawa anawaka hasira moyoni. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno hili. Tunaomba ufunuo wa Roho wako Mtakatifu ili kutusaidia kuelewa ni nini unachotuambia asubuhi ya leo. Bwana, asante kwa kila sikio linalosikia. Mioyo yetu tunakupa ili kwamba Bwana uifungue na utupe kuelewa kule kwa ndani, tukafahamu mafunuo yaliyo katika neno hili. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo Bwana Mungu aliweka neno hili moyoni mwangu ili kwamba tukaweze kujifunza kuweza kuchukua nafasi. Kila mmoja wetu alipozaliwa kuna nafasi ambayo Mungu alikutengenezea. Na nikaangalia sehemu hii moja kwa upande wa wacheza mpira. Unapata katika timu kila mmoja ana nambari yake ya kuchezea. Na unapata kwamba kila mmoja anaweka bidii kucheza kwa ile nafasi ili kwamba timu ile ikapate kufaulu na kuweza kushinda. Katika hizo nambari unapata kuna mlinda lango, kuna anayecheza katikati, kuna anayecheza ku opposition, kuna yule ambaye anacheza kuingiza goal. Na unapata hao wote wakicoordinate, unapata kwamba ushindi unapatikana kwa urahisi. Lakini kila mmoja atakapocheza kwa ubinafsi ama akicheza kwa sababu ya kujifurahisha, utapata kwamba hakutakuwa na ushindi. Na hivyo ndivyo pia ilivyo katika ufalme wa Mungu. Hadithi hii ya mfalme pamoja na malkia, nilipokuwa nikistudy ilinifundisha mambo mengi sana. Maana mimi kama Mkristo, Mungu ndiye mfalme. Na mimi, Biblia inasema kwamba Yesu ni bwana harusi na kanisa ni bibi harusi. Na kwa hivyo kuna wakati ambapo bwana harusi anataka bibi harusi aweze kutambulishwa. Na tunatambulishwa wapi? Tunatambulishwa kwa ulimwengu. Maana ukiangalia hadithi hii, mfalme alikuwa ameandaa karamu. Na karamu hii ni kama vile sisi tunavyoitwa mbele za Mungu ili tukaweze kusherehekea neno lake. Na wakati ambapo tunapoisherehekea neno hili, kuna vile Mungu anataka sisi tuweze kuonekana mbele zake. Na wakati huo tutakapokosa kutii ile sauti inayotuita, mfalme kukasirika. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mfalme alipoandaa karamu, alikuwa amejua kwamba kati ya watu ambao wameoa wanawake, yeye pia ni mmoja ambaye ameoa mwanamke aliye na sura nzuri. Kwa hivyo akatamani kwamba mke wake atambulishwe mbele ya wale watendakazi katika ikulu. Lakini cha kushikitisha ni kwamba wakati alipowatuma wale watumwa wake waende wamuite malkia aje, huyu malkia alikaidi na akakataa mwito. Biblia inasema kwamba mfalme akaghadhabika sana. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoghadhabika, Akauliza mashauri kwa wale watumishi wake ambao ni wasaidizi katika ufalme. Akauliza, nifanyeje kwa sababu huyu mama ameniaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hapa ambalo mimi nimejifunza kuhusu neno hili ni kwamba Bwana Yesu alivyotuita, alituita ili kwamba tuonekane, ili watu wa mataifa wajue kwamba sisi tumeokolewa. Na hivyo basi Bwana Yesu anataka sisi kila wakati tukaweze kumwakilisha na kusimama katika nafasi ili tukaweze kutangaza kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi. Haleluya. Lakini badala yake mara nyingi tunaibikia kusema kile ambacho Mungu ametutendea. Na hivyo basi Mungu kughadhabika kwa sababu ametuita sisi kama wafalme. Biblia inasema kwamba ametuita makuhani na wafalme. Na hivyo basi yeye Mungu anataka kwamba tusimame katika nafasi zetu ili tukaweze kumwakilisha na tukaweze kutambulisha ufalme wake kwa watu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika kifungu cha 13, ilikuwa desturi ya mfalme kupata mawaidha kutoka kwa wenye hekima. Hivyo aliwaita wanasheria na mahakimu ili wamshauri la kufanya. Washauri wake kwa kawaida walikuwa Karshena, Shetari, Admatha, Tarshishi, Maresi, Marsena na Memukani, viongozi saba Pasia na Media waliokuwa na vyeo vya kuu kabisa katika utawala wake. Aliwauliza hivi, je, kulingana na sheria afanyiwe nini Malkia Vashti? Maana nimewatuma matowashi wangu, walakini yeye amekataa kutii amri yangu, mimi Mfalme Ahasuero. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mwanadamu anauliza afanyeje na malkia ambaye amekataa kutii amri yake. Na tunajua kwamba Mungu hana watu wa kuwauliza afanyeje na sisi wakati ambapo tumekataa kutii kile ambacho ametuitia kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Sote tumeitwa, kila mmoja ameitwa katika sehemu yake. Biblia inasema wengine aliwaita manabii, wengine makuhani, wengine walimu, wengine wachungaji, kila mmoja katika sehemu yake. Mimi wakati nilipoitwa ninajiuliza sehemu yangu, je, nimewajibika kwa kiwango gani? Kwa sababu kama Bwana anataka mimi niwajibike na mimi ninakaidi, ni lipi ambalo Bwana anahitaji kufanya na maisha yangu? Bwana Yesu asifiwe. Hili ni swali ambalo nimekuwa nikijiuliza tangu nilipoanza kusoma neno hili. Nikajiambia, Biblia inasema tunapoendelea hapo chini kwamba hapo makuhani 16, hapo makuhani wakamwambia mfalme na viongozi wake, licha ya makosa ya kumkosea mfalme, Malkia Vashti amewakosea viongozi wa kila na kila mtu katika mikoa ya mfalme Ahasuero. Tendo hili la Malkia Vashti litajulikana na wanawake wote, na watadharau waume zao, wakisema mfalme Ahasuero aliamuru Malkia Vashti aje kwake, lakini yeye akakataa. Bwana Yesu asifiwe. Nalipokuwa nasoma neno hili, nalijiuliza maswali haya: ni mara ngapi Mungu anataka mimi niweze kumwakilisha?
na nikakosa kumwakilisha. Bwana asifiwe. Na akasema kwamba kile Malkia alifanya kumdharau mume wake na kukataa kutii amri yake itawafanya wanawake wengine wamdharau mfalme na wamdharau hata huyu malkia, kiasi kwamba hata na wao watawadharau waume zao. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe huu nikapata habari kwamba mimi nitakapokosa kuchukua nafasi yangu, kuna watu ambao wanahitaji kuja kwa ufalme, kuna watu ambao ninahitaji kuwahubiria, lakini nitakapokosa kuwahubiria watu hao hawatamjua Mungu. Kwa hivyo hata wokovu wangu hautakuwa na maana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sikuokoka mimi tu niende mbinguni, niliokolewa ili hata na mimi nikaweze kuwahubiria watu wa Mungu habari njema ya ufalme wa Mungu. Kwa hivyo ninapokosa kutimiza kila ambacho Mungu ameniitia, kuna hukumu ambayo inanikalia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo nikajifunza jambo moja kwamba kila mmoja wetu katika nafasi yake, hilo nafasi haukupewa tu, lakini kuna kazi ya kuifanyia nafasi uliyopewa na Mungu. Kuna majukumu yako ambayo umeitwa. Kila mmoja katika hiyo nafasi kuna kazi ambayo Mungu amekupatia. Sijui wewe umepewa kazi gani. Mimi najiuliza kazi ambayo Mungu alinipatia, je, nimefanya kwa kiwango gani? Ni watu wangapi ambao nimewafanya wasije katika ufalme wa Mungu? Ni watu wangapi ambao nilihitajika niwe nimewahubiria kufikia sasa ambao sijawahubiria, ambao wanapoangalia maisha yangu kwa sababu ya ulegevu wangu hawajapata kumjua Mungu? Haleluya. Na hapo chini Biblia inasema kwamba tendo hili lilifanya wanawake wengine wakamdharau. Sijui kwa wokovu wangu ni mara ngapi ambapo watu hawajapata kumjua Mungu kwa sababu nimenyamaza, sijachukua hatua kwa nafasi niliyopewa. 18 inasema leo hii nabii wa Persia na Media ambao wamesikia vilivyofanyika alivyofanya Malkia Vashti watakuwa wanawaeleza viongozi wako. Hivyo dharau na chuki vitajaa kila mahali. Basi ukipenda, ewe mfalme, toa amri rasmi Vashti asije tena mbele yako. Amri hiyo na iandikwe katika sheria za Persia na Media, ili asiweze kubadilishwa. Kisha cheo chake cha umalikia apewe mwanamke mwingine anayestahili zaidi yake. Bwana asifiwe. Ujumbe huu kwangu umekuwa na uzito kiasi kwamba nikajua nafasi yangu ina mtu mwingine ambaye anaweza kupewa. Nafasi yangu ambayo Mungu alinipatia, ninapoichezea kuna mtu mwingine ambaye atapewa. Mimi sijui wewe wakati ambapo uliokoka, sijui kama umewahi jua ni nini Mungu alikuitia kufanya, na kwa hiyo nafasi umefanyia nini ili kwamba nafasi hiyo isiondolewe kwako. Na nilipoanza ndalieleza jinsi wacheza mpira wanavyocheza katika uwanja. Tunajua kwamba wanapocheza hizo nambari zao, kuna watu wengine waliokaa katika bench kule nje ambao wanangojea hawa walio ndani wanapochoka watolewe nje ili walio nje waingizwe ndani. Bwana asifiwe. Nikagundua kwamba kila nambari ina mtu mbadala. Kila nafasi ina mtu mbadala. Nafasi yako usipoifanyia kazi, kuna mtu ambaye amekaa hapo nje. Wokovu ambao umepewa wewe ili uweze kuufanyia kazi, kuna mtu hajaokoka, lakini anatamani moyoni mwake kwamba siku moja ninajua Mungu ataniokoa, na atakapookolewa atakuja achukue nafasi ambayo wewe haukuifanyia kazi.
Na kwa hivyo wewe nafasi yako itafutiliwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kile ambacho Mungu anahitaji ili kwamba wewe ukaweze kupewa taji, ni lazima ufanyie kazi kila ambacho Mungu amekupatia. Nafasi ambayo wewe umepewa, sijui ni nafasi gani, sijui ni huduma gani Mungu amekupatia. Mimi katika nafasi yangu ni swali ninajiuliza, je, Mungu nimefanya kama vile ulivyotaka, ama kuna maeneo ambayo sijaweza kukamilisha kila ambacho ulitaka nikamilishe, ili kwamba nafasi yangu isichukuliwe na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu anaangalia kila hatua unayochukua na anatayarisha watu kule nje. Kuna walevi kule nje, ni waimbaji wazuri sana. Kuna wale ambao ni vijana majenzi kule nje hawajamjua Mungu, lakini wakati watakapomjua Mungu, Mungu huyu aliyekuinua ndiye anayekushusha na kumuinua mwingine na kuingiza katika nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo waliomshauri mfalme walisema Vashti nafasi yake ichukuliwe na mtu mwingine. Sijui wewe Mungu akikuangalia nafasi yako ni nani ameandaliwa achukue? Haleluya. Nafasi yangu ni nani anaandaliwa achukue? Lakini tunahitaji kumwomba Mungu kwamba kile ambacho ametuaminia tukaweze kutunza. Nafasi ambayo Mungu ametupatia tukaweze kuwajibikia. Mimi mahali ambapo nilikuwa nimedhoofika, wakati nilipokuwa nasoma neno hili, Biblia ikaniambia kwamba kuna mtu mwingine ambaye anaandaliwa. Na Biblia inatuambia kwamba kule nje kulikuwa na binti ambaye hakuwa na sura nzuri kama Vashti, hakuwa na heshima kama Vashti, hakuwa na sifa kama Vashti. Alikuwa msichana tu ambaye alikuwa amedharauliwa, ambaye alikuwa anakaa na mjomba wake anaitwa Esther. Bwana Yesu asifiwe. Huyo alikuwa katika bench akiandaliwa ili kuchukua nafasi ya Vashti. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni nani anaandaliwa kwa niaba yako. Sijui ni nani anaandaliwa kwa niaba yangu, kwa nafasi yangu, kwa sababu nitakapolegeza tu, nitakapokosa kuchukua nafasi yangu, kuna Esther hapa nje. Haleluya. Wewe katika sehemu yako, je, unafanyiaje kazi wokovu wako? Biblia inasema ufanyie kazi wokovu wako kwa kuogopa na kwa kutetemeka. Haleluya. Na nikakuja nikasoma katika kitabu cha 1 Peter chapter 2 verses 9, ili kwamba ujue nafasi yako ni gani. 1 Peter chapter 2 verses 9. Nilipoanza nalisema kwamba kila mmoja wetu amechaguliwa, na katika kuchaguliwa una nafasi ambayo wewe unatakikana usimamie. 1 Peter chapter 2 verses 9 inasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulipokuwa hatujaokoka, tulikuwa kule nje, tulikuwa kwenye giza. Biblia inasema wakati tulipookolewa, na ndio maana inasema bali ninyi ni mzao mteule, taifa takatifu, watu wa milki yake Mungu. Wapendwa, sisi tulipokuwa hatujaokoka hatukuwa watu, lakini tulipookolewa tuliletwa katika ufalme wa Mungu, na katika ile ufalme tumeitwa tuzitangaze fadhili zake yeye aliyetuokoa. Kwa hivyo nafasi yetu ni lazima tujue, wewe si mtu wa kawaida. Wewe ni mtu mteule, wewe ni mtu mtakatifu, wewe ni mtu umeitwa uzitangaze fadhili za Mungu. Wewe umeitwa uishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo wewe unapoishi siku baada ya nyingine, ni lazima ujielewe wewe ni nani. Wewe ni nani?
Wewe si mtu wa kawaida. Wewe si kama mlevi mwingine ambaye hajapata kumjua Mungu. Lakini ujue kuna mlevi hapo nje anaandaliwa ili aje katika ufalme huu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujielewe wewe ni nani. Maisha unayohitajika kuyaishi si maisha ya kawaida, kwa sababu wewe umetolewa katika giza. Maisha unayoyaishi ni maisha ambayo yanahitajika yawe na nuru. Watu watakapokukuona waione nuru ya Yesu. Watu watakapokukuona waone sifa za Mungu. Watu watakapokukuona waone matendo ya mtu ambaye ameokoka, kwa sababu ulitolewa katika giza. Wewe tena si mtu wa giza. Haleluya. Biblia inasema kwamba wewe ni taifa teule, watu wa miliki ya Mungu. Kumaanisha wewe haujamilikiwa tena na ulimwengu, haumilikiwi na jamii yenu, haumilikiwi na mume wako. Wewe ni miliki ya Mungu. Na kwa hivyo unapomilikiwa na Mungu, unahitaji Mungu ndiye akuelekeze kuweza kuzitangaza fadhili zake. Na utakapokosa kuzitangaza, ujue kuna mwingine Mungu atamuinua, atakayetolewa kule katika giza ili aje azitangaze hizi fadhili. Bwana Yesu asifiwe. Swali asubuhi ya leo ni kwamba, je, wewe umechukua nafasi yako? Ama unangoja wewe uwekwe kando na mwingine aje achukue nafasi yako? Ni kwa sababu tukikosa kutii, Biblia inasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Wakati ambapo tumeitwa na Mungu ili tuje katika nafasi atutumie na tukose kutumika, Mungu atawainua wengine walio tayari ili waweze kutumiwa. Lakini wakati Mungu atakapoinua wengine, je, wewe utawekwa wapi? Haleluya. Nafasi yako itakuwa gani? Asubuhi ya leo ni swali langu na ni swali lako. Nafasi yako itachukuliwa na nani? Huduma yako ni nani unataka achukue badala yako? Na taji ambayo imeandaliwa kwa watendakazi waaminifu. Juu Biblia inasema kwamba wakati ambapo tutaenda mbele za Mungu, tutaambiwa, karibuni enyi mliobarikiwa na Baba yangu, ingieni katika uzima mlioandaliwa. Na hapo ndipo watu watakapopewa taji. Bwana Yesu asifiwe. Kazi hizi tunazozifanya, Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 kifungu cha 59 kwamba our labor in Christ is not in vain. Hallelujah. Kazi unayofanya katika Kristo sio bure. Kazi hiyo ina thawabu. Na kwa hivyo utakapofanya kwa bidii, ndipo utakapoambiwa kwamba karibuni enyi mliobarikiwa na Baba yangu, ingieni kwenye uzima mlioandaliwa. Haleluya. Kwa sababu tunajua Bwana Yesu ameenda kutuandalia makao, na hayo makao wataingia wale watakaokuwa waaminifu kutenda kile ambacho wameitiwa. Maana taji hautapewa kama haujafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Taji italipwa wale ambao wamekuwa waaminifu katika kutenda kile ambacho Mungu aliwaitia. Asubuhi ya leo ni swali ambalo mimi nahitaji kujibu. Bwana, nafasi yangu itachukuliwa na nani? Kazi niliyoitiwa, je, nimefanya kwa kiwango gani? Ninawajibika kwa kiwango gani kufanya kile ambacho Mungu ameniitia? Na mwingine anaweza sema mimi sijaitwa kuwa mchungaji, sijaitwa kuwa mwalimu, sijaitwa kuwa mhubiri, sijaitwa kuwa ninayefanya kazi katika madhabahu. Kazi yangu ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Vashti hakuwa mhubiri, alikuwa mwanamke. Na tunaona hapa alikaidi amri ya mume wake. Kumaanisha kazi sio kuhubiri tu. Mahali popote unapopatikana ukifanya lolote, jua unawajibika mahali pale, kwa sababu Mungu atakuulizia kile alichokupatia kufanya. Je, ulifanya kwa uaminifu kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe.
Vashti alikuwa mwanamke malkia, alikuwa aweze kumtii mfalme, alikaidi. Nafasi yake ikachukuliwa na mwingine, akafanywa kuwa malkia. Kuna kazi, ofisi wewe umewekwa kufanya. Je, wewe ni mwaminifu kiasi gani katika hilo ofisi kutenda kama vile Mungu anavyotaka, ili kwamba nafasi yako isichukuliwe na mtu mwingine? Sisi kama wamama nyumbani, Bwana ametufanya tuwe na ndoa. Je, tunawajibika kiasi gani katika hizo ndoa? Maana kule katika bench kuna wengine ambao wanangojea kuingia. Hata kama hawataingia, jua kwamba Mungu amekuweka mahali pale na atakuuliza kazi aliyokupatia katika hiyo jamii, watoto ambao Mungu alikupatia katika hiyo jamii. Je, umewajibika kwa kiwango gani? Bwana Yesu asifiwe. Mahali nafasi yeyote ambayo unapatikana, jua kwamba Mungu alikupa nafasi ufanye kazi katika hiyo nafasi. Je, umewajibika kwa kiwango gani? Kama ni kuhubiri, najiuliza nimehubiri kwa kiwango gani? Ni watu wangapi nimewahubiria? Ni watu wangapi nimewasaidia wakati ambapo walikuwa na mahitaji? Ni watu wangapi nimewashauri wakati ambapo walikuwa wanahitaji mashauri yangu? Na je, ni mashauri ya aina gani nimewapatia? Maana nafasi hiyo Mungu aliniaminia nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amekuaminia kila nafasi ambayo amekupatia kwamba uweze kuwajibika, na utakapokosa kuwajibika, jua kuna hukumu inayokuja mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla ya hukumu, nafasi yako itaondolewa na ipeanwe kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Akiniita taitika, akiniita taitika, akiniita taitika, nitafanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wetu ameitwa kwa nafasi yake. Mchungaji ameitwa kwa nafasi yake. Mwalimu wa neno ameitwa kwa nafasi yake. Mwinjilisti ameitwa kwa nafasi yake. Nabii ameitwa kwa nafasi yake. Mtoto umeitwa kwa nafasi yako. Biblia inasema waheshimuni wazazi wenu. Utakapokosa kuheshimu mzazi, ujue Mungu atakuuliza. Haleluya. Utakapokosa kuwa mnyenyekevu na mtiifu kwa mume wako, Mungu atakuuliza. Utakapokosa kuwajibika hata katika uongozi, kama hapa mahali sisi tu chini ya mtendakazi wa Mungu ambaye amemweka katika haya madhabahu, tutakapokosa kuwa mtiifu kwake, Mungu atatuuliza katika nafasi zetu. Bwana asifiwe. May everybody work according to your calling. Hallelujah. Let every one of us take his or her position. Nafasi ambayo umepewa, cheza kama wewe. Hallelujah. Kama wewe ni mama, cheza kama mama nyumbani. Kama wewe ni baba, cheza kama baba nyumbani. Kwa sababu nafasi yako Mungu atakuuliza. Ni lazima utawajibikia. Watoto ambao Mungu ametupatia, tusipowawajibikia, Mungu atatuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alituaminia. Hao ambao Mungu amekupatia, kama alikupatia watoto watatu, Mungu alijua hao watatu utaweza kuwalea. Haleluya. Utaweza kuwaelekeza. Ndio maana akasema alijua kwamba Abrahamu atawafundisha watoto wake njia za Mungu. Kwa hivyo wale ambao Mungu amekupatia, alijua utawafundisha, utawaelekeza na utawafanya wamjue Mungu. Haleluya. Nafasi ya kazi ambayo Mungu amekupatia, anajua kwamba wewe utasimamia vizuri ili kwamba sifa zake Mungu zikapate kujulikana hata katika hiyo ofisi. Haleluya. Bwana atusaidie kwamba tuchukue nafasi yetu ili kusiwe na substitute. Haleluya. In every number there is a substitute. Kwa Wachezaji wote kuna substitute amekaa hapo nje. Sijui Mungu atakutoa wewe aweke nani kwa nafasi yako. Na sijui kama uko tayari nafasi yako ibadilishwe ipeane kwa mtu mwingine. Na kama hautataka ibadilishwe, take your position. Hallelujah. Ninachukua nafasi yangu. Na neno hili limekuwa likininenea mimi mwenyewe. Nikiwa ninajiangalia, ni wapi Bwana Mungu nimelegea? Ni wapi sijafanya vile ulivyotaka? Ni wapi Bwana sijawajibika? Ni nani ulitaka nimfikie sijamfikia? Ni nani ulitaka nimhubirie na sijamhubiria? Ni nafasi gani Mungu sijachukua ambayo ulitaka nichukue na nikakosa kutenda? Na nikarudi nikamwambia Mungu unisaidie ili kwamba nafasi yangu isichukuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Na haitachukuliwa tu kwa sababu ya utendakazi peke yake. Kuna uzima wa milele tumeahidiwa. Tutakapokosa kutembea katika utakatifu ambayo Mungu ametuitia, hatutaona ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na nafasi hiyo, kuna wengi wenye dhambi ambao Mungu anatamani waje wapate kuokolewa, na watakapookolewa, Biblia inasema kwamba waliotangulia sio wale waliotangulia kufika mbinguni. Haleluya. Na ndio vile Waswahili wanasema wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Biblia inasema kwamba tujitahidi ili kwamba nasi tupatikane kati ya wale watakaoambiwa ingieni katika raha mlioandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tushikilie wokovu ambao tumeitiwa. Wacha tushikilie utakatifu ambao tumeitiwa, ili tusije tukang'ang'ana tukafanya kazi na mwisho tukapoteza uzima ambayo Yesu ameenda kutuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mmoja wetu ang'ang'ane aweze kushika wokovu huu ambao Yesu alimwaminia, ili mwisho tukaweze kuwa warithi wa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi yetu isichukuliwe na mtu mwingine. Nafasi yangu isichukuliwe na mtu mwingine. Natamani kwamba watakapoingia watakatifu mbinguni, that I may be counted amongst them that will enter into the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe. Isiwe kwamba wokovu huu ambao nitakuwa nimeshikilia, siku moja niambiwe ondoka, sikujui, nitakuwa nimefanya kazi bure. Utakuwa umefanya kazi bure. Kwa nini uliacha ulimwengu na utamu wake? Kwa nini uliacha raha na uzuri wake? Kwa nini uliacha dunia na mambo mengi yanayofurahisha ukaambiwa ondoka, sikujui? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu na atusaidie ili kwamba katika kuokolewa kwetu tukaweze kung'ang'ana, tukaweze kuweka bidii, tukaweze kufanyia kazi wokovu huu, tukaweze kurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Sisi si watu wa kawaida. We are a peculiar people, a chosen generation, a royal priesthood. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe na mimi ni watu waliochaguliwa, na kuchaguliwa huku tuufanyie kazi. Kuchaguliwa huku tukaweze kusimama kwa nafasi yetu, tukajue nafasi yetu ni gani, tunahitaji kufanya nini, wokovu wetu tunataka tufanyie nini, ili kama tutaingia mbinguni tuwe na sababu ya kusema nilifanya kazi na nimestahili kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo jiulize, nafasi yako itachukuliwa na nani? Nafasi yako, je, makao ambayo Yesu alisema anaenda kuandaa mbinguni, makao yako yatabaki ama yatachukuliwa na mtu mwingine? Nyumba ambayo Yesu alisema anaenda kuandaa, je, itachukuliwa na mtu mwingine ama wewe utaishi kufanyia wokovu wako kazi uweze kurithi uzima wa milele? Bwana Yesu asifiwe. Who will take your position? Ni nani atachukua nafasi yako? Mwimbaji, nani atachukua nafasi yako? Mhubiri, nani atachukua nafasi yako? Mfanyikazi katika hiyo ofisi, mama katika hiyo ndoa, baba katika hiyo ndoa, ni nani mwingine atachukua nafasi yako? Ni swali tujiulize, na Bwana Mungu atusaidie. Na tuombe. Takatifu Mungu wetu, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa sababu wewe kila wakati unatuonya, Unaturudi, unaturekebisha ili tukaweze kukamilishwa. Asante kwa neno hili. Umenena nasi kuhusu kuchukua nafasi zetu, na tutakapokosa kuzichukua, kuna wengine ambao wameandaliwa wachukue nafasi zetu. Tunaomba neema Mungu ya kudumu kutenda kile ambacho umetuitia. Tusaidie kuwa watiifu, ili kwamba katika kutii kwetu tukaweze kula mema ya nchi, maana neno lako linasema tutakapotii tutakula mema ya nchi. Bwana, tunaomba utupe neema ya kuweza kushikilia nafasi zetu na kuwajibika kwa kile ambacho Mungu umetuitia. Bwana, umetuitia utakatifu na pia umeenda kutuandalia makao. Tusaidie kufanyia kazi wokovu uliotupatia, ili siku ya mwisho tukaweze kuwa warithi kwa uzima wa milele ambaye Yesu ulisema umeenda kutuandalia. Pokea sifa na utukufu kwa sababu umetusikia na hata utatusaidia. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Amen. Na Mungu atubariki sana.